Baada ya video ya unyanyasaji wa kingono pamoja na udhalilishaji wa kijinsia inayosambaa katika mitandao ya kijamii kuendelea kusambaa sana, Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimetoa tamko maalumu juu ya mwenendo wa jambo hili. Tamko hilo limetolewa leo Agosti 5, 2024, linasema hivi.
Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimepokea taarifa kupitia mitandao ya kijamii na taarifa maalum kwa umma kutoka Jeshi la Polisi Tanzania kuhusu video inayosambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha mwanamke anayeaminiwa mkazi wa Yombo Dovya, Dar es Salaam akihusishwa na tukio la ubakwaji na uhalifu wa kingono na kundi la wanaume huku wakirekodi vitendo hivyo viovu. Tukio hili sio tu kinyume na kanuni za nchi yetu, lakini pia haviendani na maadili na tamaduni zetu za Kitanzania. TLS inakemea tukio hili la kishetani na linatoa wito kwa Jeshi la Polisi Tanzania kuchukua hatua sahihi za kisheria na kuhakikisha wahalifu waliofanya uhalifu huu na hao waliofanikisha ufanyikaji wa tukio hili la kikatili kukamatwa na kupelekwa mahakamani haraka. TLS inapinga vitendo vyote vya unyanyasaji na vya udhalilishaji kwa wanawake na ipo tayari kushirikiana na vyombo vya sheria kuhakikisha wahalifu hawa wanapelekwa mbele ya mamlaka za sheria kwa ajili ya hatua. TLS inaendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa jambo hili ikishirikiana na mamlaka za kisheria na mahakama kuhakikisha hatua stahiki zinachukuliwa dhidi ya waliohusika kulingana na sheria. Kila mwanadamu anafaa kupata heshima, haki na usawa katika jamii yetu. TLS inaomba jamii kushikamana kwa pamoja, kusimama kinyume na ubakaji, udhalilishaji wa aina yoyote, ikiwemo kuacha mara moja kusambaziana picha za mjongeo zinazohusiana na tukio hili ili kulinda haki za mwathirika. Tanzania huru bila ubakaji, udhalilishaji na uhalifu wa kingono inawezekana.